Maisha yako yanaweza kubadilishwa rohoni. Sababu ya nne, kwa nini hatuishi maisha yetu tuliyopangiwa na Mungu? Sababu ya nne ni hii: maisha yako yanaweza kubadilishwa rohoni. Maisha yako yanaweza kubadilishwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanaweza kubadilishwa wapi? Rohoni. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 5. Ile siku ya Jumapili niliusoma, nataka niusome tena. Zaburi sura ya 82 mstari wa 5. Zaburi 82 mstari wa 5. Biblia inasema, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Kwa hiyo ni Biblia inaeleza ya kwamba hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani. Sio kwamba wanatakiwa watembee gizani, lakini kwa sababu hawajui wala hawafahamu, wanajikuta wanatembea gizani. Ninachotaka uelewe ni nini? Ni kweli tuko hapa duniani, ni kweli tumezaliwa na Mungu amekusudia ya kwamba tuwepo hapa duniani, kwa sababu mimi na wewe kuwepo duniani sio kwamba sisi tuliamua ya kwamba lazima tuwepo duniani, wala sio kwamba wazazi wetu waliamua kwamba tuwepo duniani, ila Mungu ndiye aliyekusudia na Mungu ndiye aliyepanga ya kwamba sisi tuwepo hapa duniani, kwa sababu Mungu alitengeneza dunia, na dunia Mungu alipoitengeneza, si kwamba Mungu alitengeneza dunia ili aweze kuishi yeye. Mungu alitengeneza dunia ili mtu aliyemuumba kwa sura na mfano wake aweze kumleta na mruhusu aishi hapa duniani kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo kama tumezaliwa na kama Mungu ameruhusu ya kwamba tuwepo duniani, maana yake ni kwamba tuko duniani kwa sababu ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyokueleza ya kwamba kila mtu aliumbwa na Mungu na Mungu akamleta duniani, amempangia aina yake ya maisha. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu na ni kusudi la Mungu ya kwamba hapa duniani, katika dunia ambayo Mungu ametuleta, tuweze kuishi maisha yale ambayo Mungu ametukusudia tuweze kuishi. Lakini tunaweza tukatembea, tunaweza tukaishi, lakini tusifahamu wala tusijue ya kwamba maisha tunayoishi ndiyo ya kwetu au sio ya kwetu. Ndio maana Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani. Je, swali linakuja hapa. Je, wewe unajua na je, wewe unafahamu ya kwamba maisha unayoishi ndiyo Mungu aliyokupangia? Haleluya. Je, tunajua, tunafahamu kwamba maisha ambayo tunaishi leo ndiyo Mungu aliyotupangia? Je, viwango vya maisha tulivyo navyo ndivyo viwango ambavyo Mungu alikusudia ndani ya mwaka wa 2019 tuwepo navyo viwango vya maisha, au tutembee na kuishi katika viwango vya maisha? Kwa sababu nataka ufahamu ya kwamba kila mwaka una viwango vyake vya maisha ambavyo Mungu anakusudia watu wote anaowaingiza huo mwaka waweze kuishi katika hivyo viwango alivyowapangia. Kila mwaka una viwango vyake vya maisha. Lakini je, leo hii vile viwango Mungu alivyotukusudia vya maisha yetu hapa duniani, tunapoenda kumaliza mwaka 2019, je, tumetembea, tumeishi, tumekaa Katika vile viwango Mungu alivyotukusudia ndani ya mwaka 2019, au tuko nyuma kabisa ya viwango vya maisha Mungu alivyotupangia? Ninachotaka ufahamu ya kwamba leo tunaangalia ya kwamba maisha yako yanaweza kubadilishwa rohoni. Kwa hiyo sio kila mtu anaishi hapa duniani yuko kwenye maisha yake. Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kabisa. Wamebadilishiwa maisha yao, wamegeuziwa maisha yao na wakapewa maisha mengine kabisa, na wanatembea, wanaishi, wanafikiri maisha walionayo ndio ya kwao, lakini Mungu anapowatazama, Mungu anapowachungulia, anaona kabisa ya kwamba huyo maisha anayoishi sio maisha niliyompangia, bali amegeuziwa akapewa maisha mengine. Sio kila mtu yuko kwenye laini yake ya maisha. Kuna watu wengi sana wako duniani katika ulimwengu wa roho. Kumbuka nilikueleza chanzo cha maisha yetu ni rohoni. Kwa hiyo kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wameshabadilishiwa maisha yao na wanajikuta kwenye ulimwengu wa mwili wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kabisa. Kuna watu wanafanya kazi, wameshageuziwa kazi zao. Ile kazi ambayo Mungu alikutaka uifanye imegeuzwa kwenye ulimwengu wa roho, na leo unafanya kazi nyingine kabisa ambayo sio Mungu alikusudia uweze kuifanya. Ingawa unapata pesa, ingawa inakuingizia kipato, ingawa inafanya hiki na hiki, lakini je, ndio kazi ambayo Mungu alikutuma kuifanya? Ngoja nikusaidie. Yohana sura ya 17. Yohana 17. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 4. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 4. Biblia inasema, Yohana 17 mstari wa 4, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anamwambia baba yake ya kwamba kazi ulionipa niifanye sio ya kwake. Kuna mtu amempa kazi na akamwambia tunakupeleka duniani kufanya kazi hii. Kwa hiyo Yesu anatangaza ripoti kwa yule aliyempa kazi, anamwambia baba yake, kazi ulionipa niifanye, nimeifanyaje? Nimeimaliza. Kwa hiyo kila mtu Mungu aliyemuumba na kila mtu Mungu aliyemleta duniani kuna kazi anatakiwa kufanya. Kuna kazi anatakiwa kufanya, na hiyo kazi aliyokupa sio wewe. Yesu anasema kazi ile ulionipa sio kazi ile niliyotaka mimi. Au Biblia yako inasema kazi ile niliyotaka mimi nimeimaliza. Biblia inasema kazi ile ulionipa, maana amepewa kazi. Ndio maana Yesu akazaliwa kama mimi na wewe na akapewa kazi. Wakati Mungu anamleta duniani, kuna kazi ambayo Mungu alitaka Yesu aifanye. Ndio maana Yesu anasema ile kazi ulionipa nimeimaliza. Nataka nikuulize swali. Je, wewe kazi ipi uliopewa wakati Mungu anakutoa kule mbinguni? Kazi ipi aliyokupa? Ulipewa ufanye kazi gani duniani? Kwa sababu hii dunia sio ya kwako. Nani hapa hii dunia ni ya kwake? Nani hapa anaweza akasema hii dunia ni ya kwangu? Nani aliyetengeneza hii dunia? Yesu asifiwe. Wakati dunia inatengenezwa wewe ulikuwepo? Si ulikuta tu dunia, unazaliwa tu unaingia wapi? Kwenye hii dunia. Lakini hii dunia sio mali yako. Maana kuna mtu ametengeneza nini? Hii dunia. Aliyetengeneza dunia ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo kama Mungu alitengeneza dunia, maana kila mtu anayemleta kwenye dunia aliyotengeneza kuna kazi anatakiwa kufanya.
Hakuna mtu ambaye Mungu anamleta kwenye dunia aje kuzurura na kuzunguka zunguka duniani na kufanya kila kitu anachokiona hapa duniani. Hayupo. Ndio maana hata Yesu alipoletwa kwenye dunia, Yesu alipoletwa katika dunia, kuna kazi alipewa ifanye. Nataka nikuulize swali. Mungu alipokuleta kwenye dunia, kazi ipi ambayo Mungu alikuleta uifanye hapa duniani? Na je, unaifanya hiyo kazi? Inawezekana leo ile kazi ambayo uliletwa kuifanya duniani umeshabadilishiwa kwenye ulimwengu wa roho na umepewa kazi nyingine kabisa, na unafikiri ni ya kwako, na unafikiri ndio Mungu aliyekuleta kuifanya duniani, kumbe unafanya kitu tofauti kabisa. Ngoja nizungumze pointi hii.